Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mwenyekiti wa kamati maalum ya kuivusha Yanga wakati wa mpito Abas Tarimba amesema kuwa tayari wameshakamilisha kulipa fedha zote ambazo zilikuwa ni malimbikizo ya madeni kwa wachezaji wao. Baadhi ya wachezaji katika klabu ya Yanga walikuwa wakidai malimbikizo ya mishahara yao, hivyo sasa inaelezwa kuwa Yanga tayari imekwisha kukamilisha malimbikizo hayo ya miezi kadhaa ambayo wachezaji walikuwa wakilalamika kuwa hawajalipwa na sasa yameweza kumalizwa. Tarimba ambaye aliteuliwa na uongozi wa Yanga kupitia mkutano mkuu wa klabu hiyo uliofanyika Juni 10, 2018 jijini Dar es Salaam, imeelezwa kuwa kwa kushirikiana na viongozi walioko kwenye kamati hiyo wamekamilisha madeni yote hayo. Klabu ya Yanga imekuwa inapitia kipindi kigumu hivi sasa, ikihaha kuwaongezea mikataba wachezaji wake ambao wengi wamemaliza mikataba, lakini sasa kamati hiyo chini ya Tarimba imeanza kuonesha makali yake na kupambana kweli kweli kuhakikisha inaweka mambo yote shwari kabisa. Baada ya kukamilisha madeni hayo, Tarimba ameeleza kuwa hivi sasa wanazidi kujipanga katika kuweka nguvu zao zote katika usajili wa wachezaji ili kukiboresha kikosi chao ambacho kinakabiliwa na mashindano ya kimataifa. Ikumbuke tu kuwa Yanga sasa wako kambini wakijiandaa na mchezo dhidi ya Gor Mahia wa kombe la shirikisho, na sasa wenzao wao wako katika michuano ya Kagame Cup, lakini Yanga wao waligomea michuano hiyo na kujitoa. Basi hizo ndio habari kutoka katika klabu ya Yanga, ikionyesha kwamba sasa mambo huko Yanga yanazidi kunoga zaidi, ambapo na mwenyekiti Yusuf Manji akitarajiwa kurejea katika klabu hiyo, na sasa amani kwa wanayanga ikionekana kurejea kabisa na nyuso za furaha zikionekana kurejea. Basi kwa habari za michezo, updates mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.